Hii imekuwa ni furaha kubwa sana kwa wasanii wote ambao wanamkubali Wema Sepetu na wale mashabiki ambao walikuwa wanamfuatilia sana mwanadada huyu hapa Wema Sepetu baada ya kuweza kupata matatizo, yani tukimaanisha ile video clip ambayo iliweza kusambaa mitandaoni kimeonyesha Wema Sepetu akiwa anafanya mambo ambayo yalikuwa sio mazuri, yanakiuka maadili ya Kitanzania, na aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi kwa muda wa siku 7. Na sasa leo ameweza kuachiwa kutokana na kile ambacho ameweza kuwaeleza majaji hapo mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo kwa sasa Wema Sepetu yuko free kabisa na ameweza kurudishiwa dhamana yake ambayo ilikuwa ni haki yake kabisa. Na kikubwa zaidi ni kwamba Wema Sepetu aliweza kusema yeye alikuwa anaumwa na wakili wake alikuwa na matatizo, ndio maana alishindwa kuweza kuhudhuria mahakamani. Sasa akaweza kushikiliwa kutokana na kukiuka vile vifungo ambavyo mahakama wameviweka. Sasa akakaa ndani siku 7 na leo ameachiwa. Kwa hiyo kesi yake itaendelea kusikilizwa hapo tena tarehe 4 kutokana na kile ambacho kiliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wameweza kuonyesha kufurahi sana kutokana na kile ambacho wameweza kukiona kutoka kwa mwanadada Wema Sepetu, kwa sababu ameweza kuachiwa na sasa hivi ataendelea na mambo yake mengine ambayo tunajua Wema Sepetu ni mchapakazi mzuri. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unamfuatilia Wema Sepetu, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini ukatuambia kuhusiana na hiki ambacho mahakama imeweza kukifanya kwa kumwachia tena huru na kumrudishia dhamana yake, kwa sababu kulikuwa kuna wimbi la kilio kikubwa sana kutokana na Wema Sepetu kuweza kukaa ndani kwa muda wa siku 7. Kama tunavyofahamu, Wema Sepetu ni mmoja kati ya wasanii maarufu sana na anafanya vizuri katika tasnia yake ya Bongo Movie. Na baada ya kukaa ndani hatujajua ni kitu gani ambacho atakuja kutuambia Wema Sepetu. Endelea kuungana na sisi kwa sababu tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi Wema Sepetu atueleze kinaga ubaga ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa.